Bila shaka upo tayari kabisa kuangalia kipindi cha Zulia Jekundu kutoka hapo Washington DC, dakika 15 nikielezea habari za michezo, burudani, macelebrity na masuala yote yanayohusiana na burudani. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Wiki iliyopita Zulia Jekundu au ZJ ilielezea ile dokumentari ya Robert Kelly au R. Kelly ya Surviving R. Kelly ambayo inaelezea shutuma za ngono dhidi ya R. Kelly. Baadhi ya macelebrity wamekerwa, wameeleza kwamba kutofurahishwa na kile ambacho R. Kelly amekifanya. Chance the Rapper aliomba samahani, hali kadhalika Lady Gaga alizungumza yake, vile vile Kanye West alizungumza yake. Na hivi ninavyozungumza, mmoja wa waathirika wa unyanyasaji wa ngono dhidi ya R. Kelly, Faith Rogers, alizungumza. Kwa upande wa West alieleza kwamba sanaa isihusishwe na msanii huyu, huku akiitaja dokumentari ijayo ya Michael Jackson ya Leaving Neverland. Kulingana na Complex na TMZ Video, West alieleza wataondoa baadhi ya sehemu ambazo msanii huyo yumo, kisha wataonyesha ile ya Michael Jackson, na pia alielezea maneno mengine mengi. Wakati wa Kim Kardashian ambaye ni mke wa Kanye West alitetea maneno ya mumewe kwenye Twitter. Alieleza kwamba anataka kuweka jambo hili bayana kwamba mumewe haungi mkono kabisa vitendo vya mtu yeyote au tabia isiyokubalika kwa jamii. Maneno ya mumewe yamechukuliwa tofauti kwa kuwa ameeleza wakati ambapo shutuma hizi zimesambaa. Vile vile Lady Gaga kwenye Instagram yake alizungumza dhidi ya Kelly kwamba kwa maneno yake, niko pamoja na wanawake hawa 100%, ninawaamini, najua wanataabika na wapo katika maumivu, na vile vile sauti zao inabidi zisikike kwa nguvu na zitiliwe maanani. Gaga alisema shutuma alizosikia dhidi ya R. Kelly kwa kweli zinatisha na huwezi kuzitetea. Alipata uungaji mkono kutoka kwa Christina Aguilera. Haikuishia hapo, msichana Faith Rogers alidai kufanyiwa unyanyasaji wa ngono na R. Kelly na alipokea vitisho iwapo ataendelea kumshitaki R. Kelly, ambapo alikutana naye kimapenzi akiwa na miaka 19. Robert Kelly au R. Kelly mwenyewe anakana shutuma hizi dhidi ya ngono, akisema kwamba si za kweli kufanya ngono na wasichana, hali kadhalika na watoto walio chini ya miaka 18. Hapa majuzi kati, Missy Elliott alihudhurishia umma wa wasanii pamoja na wapenzi wake wa muziki kwamba matunda yake aliyokuwa akiyafanyia kazi kwa muda mrefu yamekamilika na yameonekana. Missy Elliott amekuwa rapa wa kwanza mwanamke kukubaliwa katika taasisi ya Song of Writers Hall of Fame na pia rapa watatu kukubaliwa ndani ya kundi akiwemo Jay-Z na Jermaine Dupri. Elliott aliandika kwenye Twitter furaha alionayo na kuwapongeza wale wote waliofanikiwa katika mwaka 2019 Songwriters Hall of Fame. Pia aliwapongeza wale walioteuliwa kwa sababu nafasi zao za kazi zinajieleza kutokana na kile ambacho wanakifanya. Huu ni msimu wa tuzo za wasanii Marekani. Wiki hii tulishuhudia tuzo za Critics' Choice Award, ambapo kama ulivyoangalia mwenyewe, waongozaji katika sherehe zile walikuwa wakizungumza mambo mazuri, mambo ya kweli, mambo yanayogusa jamii katika maisha ya kila siku. Tuzo hizo ziliongozwa na Taye Diggs. Alizungumzia mengi kama nilivyosema, ambapo alisema mwaka 2018 ulikuwa mwaka wa Wamarekani weusi. Watengenezaji filamu zinazohusu watu weusi waliweka rekodi wakiongoza mauzo ya ndani ya dola bilioni 1.5. Ni kitu cha kujivunia. ZJ inakukumbusha baadhi ya washindi akiwemo Lady Gaga alishinda nyimbo bora iitwayo Shallow kutoka filamu ya A Star Is Born. Vile vile Glenn Close alishinda uigizaji bora katika filamu ya The Wife, Christian Bale katika Vice, na baadhi ya macelebrity waliokuwepo kwenye sherehe hizo ni pamoja na Charlize Theron, Amy Adams na John Legend. Zulia Jekundu linafahamu kwamba kila mtu ana tarehe yake maalum ya kuzaliwa, lakini pia sio lazima kufanya sherehe ama mnuso au pati katika siku ile ile ambayo umezaliwa. Mfano mzuri tunaupata kwa John Legend.
John Legend aliamua kufanya pati ya miaka 40 ya kuzaliwa kwake akiambatana na mkewe Chrissy Teigen, ikienda na theme ya James Bond. Ilivutia kweli kweli. Baadhi ya wapambe waliokuwepo huko ni Kanye West na Kim Kardashian, Miguel na mkewe Nazanin Mandi. Mambo mazuri kama haya yanapotokea, picha huwa hazisahauliki. Ndiyo mambo ya birthday bash kutoka kwa John Legend, miaka 40 si mchezo. Jumapili ya Februari 3 hapa Marekani mambo yatakuwa hayatoshi. Kwa wapenzi wale wa Super Bowl, ni Super Bowl ya 53 ambayo itafanyika kwenye jimbo la Georgia hapa nchini Marekani. Waimbaji katika muda wa mapumziko kwenye tukio hilo wameshatangazwa ni Maroon 5, Travis Scott na Big Boi. Ikumbukwe pia tukio hilo kubwa kwa mwaka huu limekuwa na utata kwa baadhi ya wasanii. Rihanna alikataa ofa ya kuimba akieleza kwa maneno yake anamuunga mkono Colin Kaepernick ambaye alianzisha kitendo cha kupiga goti wakati wimbo wa taifa wa Marekani ukiimbwa, akipinga polisi kutumia nguvu dhidi ya watu weusi hapa nchini. Jarida la Variety lilieleza wasanii kama Jay-Z na Meek Mill walijaribu kumsihi na kumshawishi Travis Scott kukataa ofa ya kuimba katika halftime ya Super Bowl 53. Baadhi ya mashabiki wa burudani walipenda kumwona Kevin Hart akiongoza tuzo za Oscar 2019, lakini Kevin Hart hakupenda suala hilo. Jina lake linaendelea kutamba na anajivunia kufuatia filamu yake ya The Upside kufanya vyema kuliko ilivyotarajiwa katika filamu zilizoongoza kimauzo kwenye ufunguzi, ikiishinda Aquaman kwa zaidi ya dola milioni 19. Kudos Kevin Hart. Tasnia ya sanaa Afrika Mashariki inaonekana kushika kasi sana. Hivi karibuni makampuni kama MultiChoice yamewekeza katika tasnia ya sanaa. Uzinduzi wa filamu ya Pete huko Mombasa katika nchi ya Kenya umeonekana wa kufana sana, na tasnia hii sasa, kama nilivyosema, inachukua mtazamo tofauti. Mwandishi wetu wa Mombasa, Liberty Adede, anaripoti ifuatayo.
Nahisi hisia fulani moyoni mwangu.
Mwambie aachane na Nuru. Nuru ni wangu mimi bwana.
Tasnia ya filamu Afrika Mashariki inaendelea kukua kwa kasi. Nchini Kenya, filamu za Kiswahili zinaendelea kupata umaarufu. Vijana waigizaji wamepata ajira na televisheni zikipata vipindi asilia. Mombasa kumezinduliwa filamu ya tamthilia kwa jina Pete. Kwenye tamthilia hiyo ya sehemu 56, tamaa ya uongozi na mapenzi yanatishia kuvuruga mshikamano wa jamii ya kijiji cha Funzi na kuwagawanya ndugu.
Ni stori ya vijana wawili ambao baba yao amekufa na baba yao ambaye amekufa ameacha hiyo pete.
Kampuni ya MultiChoice, mdhamini wa filamu hiyo ya Pete, imewekeza fedha kukuza tasnia hiyo Afrika Mashariki. Wametenga vituo kadhaa vya televisheni kurusha filamu za asili kutoka mataifa ya Uganda, Tanzania na pia Kenya.
Kwa sababu huku hakuna kampuni zenye zinatoa, zina invest na talent na kubuild local talent. So unakuta msanii ako na story mzuri sana, lakini hana ile support ya hela. Na nikwambia mwaka huu uliopita 2018, MultiChoice na Maisha Magic through Mnet tumeinvest more than 500 million shillings.
Serikali ya Kenya inatekeleza sera ya kuhakikisha vyombo vya habari vinapeperusha vipindi asili kukuza talanta nchini. Mwezi Disemba mwaka 2018, filamu nyingine kwa jina Subira iliyomwangazia msichana kutoka pwani ya Kenya aliyetaka kubobea katika masuala ya ubaharia na uogeleaji ilizinduliwa hapa Mombasa. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Prince Hakim maarufu kama Eddie Murphy atarudi tena katika kumbi za sinema katika mwendelezo wa filamu ya Coming to America iliyotoka mwaka 1988. Katika filamu ya awali, Murphy aliigiza kama mwana mfalme tajiri kutoka Afrika. Amekuja hapa nchini Marekani kwa matumaini ya kutafuta mke, lakini katika filamu mpya anarudi hapa Marekani kumtafuta mtoto wake wa kiume aliyepotea kwa muda mrefu, mrithi katika kiti cha enzi kwenye taifa la Zamunda kutoka bara la Afrika. Will Smith na Martin Lawrence wameanza kutengeneza filamu mpya ambayo itaitwa Bad Boys for Life. Filamu hii, mtazamaji wa Zulia Jekundu unayeniangalia hivi sasa, ni mwendelezo kutoka ile filamu ya Bad Boys ambayo ilitoka mwaka 1995. Najua baadhi yenu mliangalia toleo la kwanza, la pili, basi na hivi sasa kaeni mkao wa kula kuangalia toleo la tatu. Will Smith alieleza kupitia Instagram kitu hicho kitakuwa mtaani Januari mwakani, yani ninazungumzia mwaka 2020. Mwaka 2019 umeanza vyema kwa rapa Future. Amezindua albamu na tamthilia inayokwenda kwa jina la The Wizard. The Wizard kupitia Apple Music ndiyo inayozungumziwa hivi sasa, ambapo inaelezea safari ya mafanikio katika maisha yake. Vile vile albamu yake inayokwenda kwa jina hilo hilo la The Wizard inatoka Ijumaa. Ameshirikiana na wasanii kama Travis Scott, Young Thug na Andre 3000. Mwandaji wa kipindi cha muziki wa Kiafrika Heather Maxwell kutoka hapa Sauti Amerika alikwenda nchini Togo katika ufunguzi wa kituo kimoja cha redio cha FM, na mara alipofika huko alikutana
Au moins de quoi parle la chanson. Donc je pense que cette langue aussi.
Ni kweli ninaimba katika lugha ya Ewe. Ninachanganya lugha hiyo na Kifaransa ili watu wasiozungumza Ewe waweze kufahamu wimbo unahusu nini. Kwa mantiki hiyo, ninadhani lugha hii inafanya mziki wangu kuwa juu.
Albamu yake mpya inafanya vizuri sana nchini Togo na Afrika, huku wimbo wake wa Fiancel ukitamba zaidi.
Bon, à 60 voire 70%, je misais dessus.
Nilikuwa na uhakika na hilo kwa asilimia 60 hadi 70. Ilikuwa projekti yangu kubwa ya kwanza. Ilifanya vizuri sana. Nilirekodi wimbo huo kwenye studio za mziki. Nilitengeneza video na mtaalam wa maswala hayo ambaye alipata tuzo kadhaa kwa utengenezaji video bora hapa nchini.
Santrinos anasema watu wa Togo wanapenda zaidi anapoimba kuhusu maisha yao ya kila siku.
Na tuzo za Grammy 2019 zitaongozwa na Alicia Keys ambaye yeye binafsi ameshapokea tuzo za Grammy mara 15. Basi kutoka hapa mjini Washington DC nakamilisha kipindi cha Zulia Jekundu kwa sasa. Naitwa Mkamiti Kibayasi, uwe na wakati mzuri, burudika, furahia maisha yako, furahia ulicho nacho. Kila la heri.